Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza kipindi chetu mwanzo mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu tukajiombea dua sisi wenye kushiriki na kuwaombea wale ambao kwamba washirikiana na sisi katika shughuli kama hizi. Tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haja, tuna matatizo, tuna dhiki, tuna matlaba, tujiombeni sisi na tuwaombee wale walioko mbele za haki pia, tusiwasahau, kwa sababu unapomwombea mwenzako na wewe kesho Mwenyezi Mungu hukuwekea wa kukuombea. Kadhalika tuna wazazi wetu, tuna walimu zetu, tuna ndugu zetu, tuna rafiki zetu, tusiwasahau hasa insha Allah Taala. Na sisi tutakapokuwa huko tusisahauliwe. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Kadhalika wajawazito Mwenyezi Mungu awape kujifungua salama salimini, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, na wakati itakapokufika ni wa kwenda kuonana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atukabidhi roho zetu ile hali ya kuwa tumepata radhi za wazee wetu, tumepata radhi za mtume wetu, tumepata radhi za Mola wetu. Tuondoke hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, bila ya kuwasahau waliokuwa ni sababu ya haya sisi kuyafanya, wazazi wetu, walimu zetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema na ibada nyingi. Waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawarahamu, awape mema yao, awakundulie kaburi zao, awape mazuri yao insha Allahu Taala. Na kadhalika ndugu zetu wa Tisona ambao wao ndio waliosababisha kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu na wao atawapa mazuri, na kila ule ambaye kwamba yuwachangia katika mambo ya kheri kwa njia moja au nyingineo, wanawatazama na wao Mwenyezi Mungu na wao atawapa kunufaika na kufuata, na sisi atupe ikhlasi. Amin, amin, amin. Leo nataka kuzungumzia masala muhimu sana, wengi katika sisi twayakosea, wengi katika sisi twayafanya sivyo itakiwavyo, nayo ni masala ya swala ya safari, swala ya msafiri. Mtu anapokuwa safarini, kuna swala inaitwa salatul musafiri au salatu safar, swala ya mwenye kusafiri au salatu safar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni moja katika sampuli ya vipande vya adhabu, yani safari ina dhiki. Na Waislamu tutahadharini neno la msafiri kafiri, tuseme msafiri kasiri, yani msafiri wafanya mambo kwa upungufu, hafanyi mambo kwa ukamilifu.
Ilikuwa amezoea nyumbani ale vitoweo karibu vitatu vinne, safarini kitoweo kimoja tosheka nacho. Ilikuwa umezoea ukilala ufukiziwe, safarini kuwa chumba hakina harufu mbaya, shukuru. Umezoea mito miwili, ukipata mmoja. Yani msafiri mkasiri, yani ni mwenye kufupiliza mambo, hafanyi kwa ukamilifu kama alivyozoea kuyafanya akiwa mjini. Haya mambo ya kawaida. Umezoea wali wa nazi, kula hata wa maji. Umezoea samaki wa kupaka, kula hata wa kuchomwa tu hivi hivi. Yani yale mambo alikuwa umeyazoea ukiwa mjini, inabidi ukiwa safarini uyasamehe. Kwa kuwa dini ya Uislamu ni dini mzuri, ni dini tamu, ni dini ya kutunga ubinadamu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wama ja'ala alaykum fi dini min harajin, Mungu hajajalia katika dini yenu kuna uzito wowote. Yaani kuna mambo ambayo kwamba ni mazito, kuna mambo ambayo kwamba ni magumu. Kwa hiyo mmoja katika uwepesi wa dini ni kupewa nafasi, ruhusa ya swala. Na ruhusa na swala usafarini tumepewa nafasi aina mbili, kufanya combination, na hii ni yaitwa jamaa. Jamaa ni kukusanya baina ya swala, yani swala ya alasiri ni swali pamoja na dhuhuri, hii yaitwa jamu takdimi. Yani cha mbele ukikileta nyuma yaitwa jamu takdimi, yani umeikadimisha ile ilikuwa uingojee wewe ukaileta mbele. Au jamu taakhirin ni kuichukua ya kwanza ukaipeleka time ya pili, adhuhuri ukaipeleka alasiri, magharibi ukaipeleka isha. Lakini ukiichukua alasiri ukaileta adhuhuri, ukaichukua isha ukaiswali na magharibi, hii yaitwa jamu takdimi, nayo tutakuja kuielezea kwa tafsili. Hii yaitwa jam'i, hii ina maelezo yake. Alafu kuna kufupiliza, kupunguza. Badala ilikuwa dhuhuri uswali raka 4, ukaruhusiwa uswali raka 2, kwa maelezo tutakao kukuelezea. Badala alasiri uswali raka 4, ukaruhusiwa uswali 2, mbili za dhuhuri, mbili za alasiri. Badala ilikuwa isha uswali raka 4, ukaruhusiwa uswali raka 2. Kwa hiyo swala hizi tatu kuna namna ukiwa wewe utaruhusiwa uswali raka mbili mbili, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya isha. Ama magharibi haina namna kuiswali ila raka tatu, ama alfajiri haina namna ila kuswali raka 2. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituelezea masala ya swala ya safari, akatuambiaje katika Suratu Nisa aya 101, wa idha darabtum fil ardi, mutakaposafiri, fil ardi, ardhini, falaisa alaikum junahun, hakuna makosa, an taksuru minas salati, mupunguze hizi swala. Yani laisa alaikum junahun an taksuru minas salati, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa nini Mwenyezi Mungu asema kwamba laisa alaikum junahun an taksuru minas salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkiwa na uoga, waqad amina nnas, sasa hatuna tena uoga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala ajibtu la sim Abi Ya'la an Ya'la bin Umayya, Ya'la bin Umayya, Ya'la bin Umayya alimuuliza Sayyidina Umar, mbona Mwenyezi Mungu atuambia in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru waqad amina nnas, sisi tuna uaminifu sasa, mji umekuwa peace of mind, amani imeenea. Faqala Sayyidina Umar akamwambia ajibtu mimma ajibta minhu, na mimi nimeshangaa pia kwa kile ambacho kwamba wewe kimekushangaza na mimi pia kimenishangaza. Fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Sayyidina Umar akaenda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona Mwenyezi Mungu atuambia in khiftum, na sisi twaishi sasa kwa amani?
Mtume swalla sallam akamwambia, sadaqa tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Hii ni sadaka Mungu amewapa, kwa hiyo nyinyi kubalini, ni sadaka Mungu ametaka kuwapa, ni ofa tu, kubalini ofa ya Mungu. Kwa hiyo ikatujulisha kwamba kukusuru swala si lazima uwe na kuna uoga fulani. Hata kama umeenda kwenye mji hapa kwamba una amani kushinda wenu, unaweza kukusuru swala. Lakini huku kukusuru kuna masharuti lazima yapatikane. Yakipatikana haya masharuti, ndio wewe utafaa kukusuru hii swala. Labda kidogo nielezee, kuna ruhusa. Ruhusa ni nini? Ruhusa ni kupewa nafasi kulifanya jambo kwa namna sio kawaida yake. Kawaida yake ni hivi, lakini ukaruhusiwa fanya hivi. Hii yaitwa ruhusa. Kawaida ni hivi. Kawaida ya dhuhuri ni raka 4, lakini ukaruhusiwa uswali raka 2. Kawaida alasiri ni raka 4, ukaruhusiwa uswali raka 2. Kawaida ni kuswali kwa kusimama, lakini wewe ni mgonjwa ukaruhusiwa uswali kwa kukaa. Kawaida Ramadhani ufunge, lakini wewe ni msafiri ukaruhusiwa ule. Sasa kuna ruhusa zimefungamana na safari ikiwa ndefu. Safari ni aina mbili. Kuna safari fupi na safari ndefu. Safari ndefu ni kila safari ambayo kwamba itazidi kilomita 82. Wengine wanasema mpaka kilomita 76 yatosha. Lakini kwa kutoka shakani kilomita 80 umetoka shakani. Ruhusa zinaofungamana na safari ikiwa ni kilomita 80 au 82, lakini hii iwe ni one way, sio kilomita 40 kwenda kilomita 40 kurudi ukasema total ni 80. Haa, lazima iwe kwenda tu ni kilomita 82. Narudia tena, kuna wanaosema kilomita 82, kuna wanaosema kilomita 80, kuna wanaosema kilomita 78, 78 au 76 mwisho. Yafaa kuitwa safari ndefu. Sasa ukiwa wewe umesafiri safari ndefu, wafaa mambo manne. Kwenye safari ndefu mambo manne waruhusiwa. Jambo la kwanza, kuswali adhuhuri, alasiri, isha raka mbili mbili. Ikiwa safari unaosafiri wewe ni safari inaitwa safari ndefu. Hii ni ya kwanza, kukusuru swala. Ya pili, aljamu baina salataini, kufanya combination baina ya swala mbili mbili, yani adhuhuri na alasiri, alasiri na adhuhuri, magharibi na isha, isha na magharibi. Kwenye safari ndefu waruhusiwa. Ya tatu, alfitru fi Ramadhan, kuruhusiwa kula kwa ajili ya kuwa wewe ni msafiri ndani ya Ramadhani, lakini yatakuja maelezo yake ni wakati gani wewe waruhusiwa kula kwa ajili ya kuwa ni msafiri. Ila tukua tu moja katika ruhusa sharia ilotoa, faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, ila kuna tafsili, si kila anayesafiri afaa kula. Ni wakati gani utafaa kuwa wewe ni msafiri unayefaa kula, lakini kwanza iwe ni safari ndefu. Jambo la nne, almashu ala alkhuffain thalathata ayamin bilayalihinna, kupangusa juu ya hofu mbili. Tutakuja kueleza namna ya kupangusa juu ya hofu kwa makini, na vile kwa huku kwetu Afrika hatutumii hofu, lakini insha Allahu taala tutakuja kuelezea ni namna gani ya kupangusa juu ya hofu mbili kwa yule ambaye kwamba yeye ni msafiri. Almashu ala alkhuffaini, kupangusa juu ya hofu mbili kwa yule ambaye kwamba yeye ni msafiri, siku tatu na masiku yake, yani 24 hours times 3, ndo maana yake siku tatu. Siku tatu, yani wewe siku tatu huoshi miguu, unapangusa tu, lakini kuna sharti zake. Hizi ndio ruhusa zinaofungamana na safari ikiwa ndefu. Narudia tena, safari ndefu ni lazima ipite kilomita 80, more than 80 kilomita. Ukishakuwa umezipita hizi unaruhusiwa. Tutakuja kuelezea waanza wapi na yamalizikia wapi, na ni wakati gani wewe utaambiwa wewe umefaa kuwa wewe kuwa ni msafiri. Ama kuna ruhusa za ruhusia za tangamana baina ya safari ndefu na safari fupi. Safari fupi ni safari yoyote ambayo kwamba itakuwa less than 80 kilomita, ni chini ya kilomita 80. Wasafiri wa kilomita 10, kilomita 5, kilomita 2, kilomita 6, kilomita 20, kilomita 30 mpaka kilomita 70, mpaka kilomita 75 bado ni safari fupi. Mpaka kilomita 75 ni safari fupi. Kuna ruhusa waruhusiwa kuyafanya, kuna mambo waruhusiwa ukiwa kwenye safari fupi. Ya kwanza, aklul maitati lilmuttar, kula mfo kwa yule ambaye amesongeka, lao asipokula ima atakosa maisha au aweza kukosa kiungo ambacho kwamba ni cha dharura. Kula mfo, yani hayawani aliyokufa. Umekuta mbuzi amekufa, uko safarini, hakuna aina ya chakula kingine chochote, na wewe una shida, njaa imekubana sana, umeruhusiwa kula, lakini sadd ramak, kula kwa kuziba njaa, sio niongezee tamu sana kondoo huyu, huruhusiwi. Ruhusa ya pili, atanafulu ala rahila, kuswali swala ya sunna ukiwa uko umepanda, na si lazima kupanda, hata kiwa watembea kwa miguu waruhusiwa uswali swala ya sunna juu ikiwa wewe wasafiri safari fupi, sawa unatembea kwa miguu, sawa umepanda gari, kwa namna zake. Na mimi juzi nimeelezea ina sharti zake katika masala ya qibla, nilielezea ni wakati gani mtu anaruhusiwa aswali asielekee qibla kwenye swala ya safari, akiwa swala ya sunna ya safari. Swala ya sunna akiwa uko safarini anafaa kuswali hata kama hakuwekelea qibla, muhimu uwekelee ile sehemu inaekelea kile ulichokipanda wewe. Jambo la tatu, isqatu sala bitayammumi, kuwa wafaa kuswali swala kwa kutayammam na haikulazimu ilipe ikiwa ni kwenye safari fupi. Lakini ikiwa itaitwa safari, kuna masala ya kubaliana kijina lakini ya tofautiana kihukumu. Waweza kuwa wewe ni msafiri katika swala, usiwe ni msafiri katika tayammum, usiwe ni msafiri katika swaumu. Mbona yawa vipi? Naam, kwenye swala maadamu wewe wasafiri safari zaidi ya kilomita 76, safari ya halali iliyotimiza sharti zake, wafaa kukusuru. Lakini safari kama ile wasafiri sehemu maji tele, maji tele, kwa nini utayamamu kwa kukosa maji? Hakuna masala ya kukosa maji. Sasa kwa bahati mbaya leo tu maji yamekuwa na matatizo. Leo tu nini? Kuna mfereji upo na maji yapo, lakini mfereji haufunguki, umelock, umejamu ule mfereji, umegoma, hutaki kufunguka. Kwa kuwa wewe uko safarini na kawaida maji yapatikana, yale matokeo hatutokwambia wafaa kutayamam kwa ajili ya kuwa wewe ni msafiri. Wafaa kutayamam umekosa maji, lakini tayamamu ile yako haiangushi ile swala ya faradhi. Ni lazima baadaye ukipata maji uilipe ile swala, lakini si niko safarini, kwa sababu msafiri katika mlango wa tayamum ni yule aliyoko sehemu kawaida maji hayapatikani, Kawaida maji hayapatikani, lakini aliyoko sehemu yoyote kawaida maji yapatikana, hoyo haitwi msafiri. Kwa hiyo yoyote atakayekutayamamu sehemu ambayo kwamba kawaida maji yapatikana, ni matokeo tu yametokea leo hayapatikani, hoyo ni lazima alipe ile swala, lazima ilipe. Kadhalika kwenye swaumu, msafiri ni yule anayetoka kabla ya alfajiri. Mathalan, mimi naishi Mombasa, I supposed nastahiki, yani lazimu niitwe msafiri katika mlango wa swaumu, nitoke Mombasa kabla ya alfajiri. Kwa nini nitoke Mombasa kabla alfajiri? Kwa sababu ikiingia alfajiri swaumu imeshanipasa, ni lazima nifunge, sifai kula ati mimi nina aim ya safari. Mathalan, mimi nasafiri saa 12 kamili alfajiri, tunaswali saa 11:30. Mimi safari ni saa 12, nitaondoka na ndege, lakini nitaondoka hapa hapa Mombasa au na gari nenda South Africa, safari kwa gari ya wiki nzima. Lakini maadamu nitaondoka baada ya alfajiri, na alfajiri ikiingia swaumu lazima nianze, sifai kula kwa ajili ya mimi ni msafiri, kwa sababu swaumu imenilazimu, imenianzia mimi nikiwa mjini. Ndani ya safari nimeshindwa, sitokula kwa kuwa mimi ni msafiri, nitakula kwa kuwa mimi nimeshindwa. Lakini the next day, following day, siku ya pili inayofuatia, tayari mimi niko safarini, kuanzia alfajiri, ikiadhiniwa alfajiri mimi naweza kula kwa ajili ya safari. Sasa umeona mimi naswali swala ya safari, lakini sifai kula kwa ajili ya ni msafiri. Sifai kula kwa ajili ya kuwa mimi ni msafiri. Sasa nikitaka kula nitoke Mombasa kabla ya alfajiri. Kwa hiyo tumeziona hapa tofauti. Kwenye tayammum mimi sikuitwa msafiri, kwenye saumu sijaitwa msafiri, lakini kwenye swala mimi ni msafiri. Kadhalika safari fupi inaniruhusu mimi tarkul jumaa, kuacha kuswali juma. Yani juma kwangu si lazima ikiwa mimi nitakuwa nimesafiri. Hata kwa mfano hapa Mombasa nimetoka nimeenda Mariakani, ni karibu tu hapo, nafaa nisiswali juma. Yani swala fupi naruhusiwa, safari fupi naruhusiwa kuacha juma. Kadhalika katika ruhusa ambayo kwamba imeruhusiwa kwa ajili ya safari, tarku adamu alqadai lidharati zawjatin ukhidhat bilqur'a muddata safari. Nikisafiri, mtu ameoa wake zaidi ya mmoja, mtu ameoa wake zaidi ya mmoja kisharia, yani wewe una wake wawili, watatu, wanne. Unaposafiri safari ndefu, hata kama umepiga kura, yani mimi nataka kumchukua mke mmoja, ukafanya kura, yani vetting, ukaandika majina number 1, number 2, number 3, number 4. Yani number 1 ukaandika jina la wa kwanza, number 2 ukaandika jina la pili, number 3 jina la watatu, number 4 jina la wanne. Sawa? Haya, prrrr, ukarusha. Haya, mmoja okote, likiokotwa likatoka jina fulani. Ikiwa nimemtukua kwa kupiga kura, nikisafiri safari ndefu, nikirudi zile siku nilokaa naye yule, na lazimu kuzilipa kwa hao wengine. Sasa kura faida yake ni nini? Kura faida yake sifai kumtukua bila kura, ima ni wawate wote au ni watukue wote, ima ni wawate wote au ni watukue wote. Haifai mtu ana mke zaidi ya mmoja kusafiri na mwingine bila ya ridhaa ya huyu mwingine au bila ya kura.
Narudia tena, najua hii watu wa TikTok wataipenda sana, haswa wale ambao kwamba wameolewa wake wawili, watatu, wanne. Mume mwenye mke zaidi ya mmoja hafai kusafiri hivi hivi kwa kuchukua mke mmoja, ni madhambi, ni makosa. Yaani wewe umesafiri na mke wako kijeuri jeuri tu umemtukua yeye, wapata madhambi. Lazima upige kura. Sasa ukipiga kura akatoka ni fulani, ukiwa wasafiri naye umra, hija, ukirudi zile siku umekaa kule, itakubidi ulipe kwa huyo, ikiwa umepiga kura. Ikiwa hukupiga kura una madhambi na ukirudi utazilipa. Kadhalika mimi mume yuwasafiri safari fupi tu, yuenda hapo Marekani atarudi safari fupi, si lazima atarudi siku ile, endao atakaa siku moja siku mbili. Akipiga kura, madamu safari ni fupi, hazilipi zile siku. Kwa nini? Basi tu safari fupi imeruhusiwa. Na napenda kutanabahisha hapa masala mamoja, ingawa hatuko katika masala ya ndoa, lakini imekuja hii masala napenda niitanabahishe sana. Sikizeni kwa uzuri hapa. Kuna watu wanawake hapa Kenya, na pengine ana mke Dubai, ana mke Saudia, ana mke Amerika, ana mke jaza wewe, ana mke Ulaya, jaza wewe. Yeye huyu mume yuwakaa wapi? Mume yuwakaa Dubai, mke alionaye yuko naye Dubai, mmoja mmoja yuko Kenya. Siku zote yeye yuko na yule wa Dubai. Anapokuja Kenya, ule mke huwa ana wivu, na mimi nitakufuata. Sikilizeni kwa makini. Kuna mambo mawili hapa. Kuna mume kumwambia huyu mke wake wa Dubai, twende zetu Kenya. Ukimwambia twende zetu Kenya, ukija naye Kenya ni lazima umpangie siku na yeye. Lakini la, mimi nenda zangu Kenya, mke akwambia na mimi nitakufuata, hata ukamwambia sawa, akija hana siku, siku zote za huyu alioko Kenya, sababu yeye zake zile za Dubai. Narudia tena, wakati wewe uko Dubai, uko na mke waishi naye, ukija Kenya ukimwambia twende Kenya, wewe umempangia, akija Kenya utagawanya siku. La, ni kinyume, wewe ukamwambia mimi nenda zangu Kenya kwa mwenzako, yeye akakwambia na mimi nitakufuata, umwambia sawa, fuata. Akifika Kenya usijuane naye ila kwa simu, hana siku, hana siku. Nikisema hana siku, maana yake haifai kwenda na yeye mtana kwa sababu wakati wewe ni mume umegawanya siku, hufai siku ya huyu mchana uende kwa yule, ukenda na ukafanya naye tendo, si zinaa, lakini una madhambi. Yaani wewe starehe na mke wako plus dhambi, na ya kulazimu kisharia, kama ulivyofanya kwa huyu au kwa huyu. Kama kuna wengine watatu na lazima na wao siku zao pia, siku ya huyu uende kwa huyu, siku nyingine ya huyu uende kwa huyu, siku nyingine ya huyu uende kwa huyu. Vile vile mtana hufai ukigawanya siku, leo ni ya siku fulani ya mke fulani, hufai kwenda kwa mke mwingine ila kwa dharura, sio kwa haja. Hatitaura kuangalia watoto tu. Nenda nje, waite watoto, kaa nao, usiingie ndani. Dharura ni kwamba lao usipokwenda kutaharibika, kuna mafsada, kuna faili hakuna weza kuiona, kuna pesa ziko kwenye safe na kodi unaoijua ni wewe. Nenda kwa hiyo dharura. Haifai kumhag, haifai kumshumu, haifai kumkisi, haifai kumgusa. Nenda kwa dharura, ingia, fanya ile dharura, utoke. Chochote utakachokifanya utapata madhambi. Na mke ana haki siku si yake kukukatalia. Mbele leo siku ya mwenzangu, sio wewe mke tena umwambie basi unkuja mpaka hapa, mi leo ndo nakutamani kweli kweli, mi si radhi kama hutonridhisha.
Usiwe radhi, uwe na maradhi, shauri yako, utajipanga. Leo si siku yako. Asikupe madhambi huyo mwanamke. Kwa hiyo katika safari fupi unapomtukua mke, ikiwa umetukua kwa kupiga kura, yani ulifanya kura, hutozilipa zile siku kwa wale dharati, wale wake wenza. Kadhalika kawaida, mimi nikikuazima kitu, bwana niazima na mimi kitu fulani, nimekuazima, hufai kusafiri nacho, hufai kuazimwa kusafiri na kitu ulichoazimwa mpaka umtake ruhusa ule alokuazima. Bwana, mimi nimetokewa na safari, naweza kukitukua? Umeazima kanzu ya kwenda harusini. Mimi nishangaa kusikia kuna watu kumbe wazimana mpaka kanzu ya harusini. Nipe mimi ile kanzu yako leo. Ya akhi, wewe utawezaje kuvaa nguo ya mwenzako? Wewe huna kitatusi? Nguo imevaliwa na mwenzako, uje uivae wewe kisha. Sende. Jamanini wanawake, harusi si dharura. Harusi ni jambo limewezekana sawa, halikuwezekana sawa. Hakutujahimizwa harusi, hatujahimizwa sherehe za harusi. Yako masala inshallah tutakuja kuyazungumza. Watu kwambia harusi yatakiwa kuteza, ndiyo yatakiwa ikiwa nafasi iko, ikiwa nafasi ya ruhusu, lakini haijalazimishwa tuteze, haijalazimishwa tufanye, hata lima halijalazimishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengi walioa hakuambia fanyeni lima. Ukiangalia hadithi ya lima, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf, wajua aliambiwa maneno gani? Au lim walau bisha, lisha hata kama ni mbuzi. Lakini kwa nini aliambiwa Abdurrahman bin Auf? Kwa nini aliambiwa walau bisha? Huyu Abdurrahman bin Auf alioa. Huyu Abdurrahman bin Auf ni mmoja katika wale masahaba sita waliobashiriwa pepo kwa pamoja. Yani wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo kwa pamoja, yani wale wanne makhalifa wanne na hawa sita, mmoja ni Abdurrahman bin Auf. Huyu Abdurrahman bin Auf ni waambiwa wakati wake yeye alioa mwanamke akampa dhahabu kwa kadiri ya koko ya tende. Dhahabu mahari yake aliyotoa qadru nawa min dhahab. Mtume swalla sallam alimuuliza haswa, madha asdaqta laha, umempa mahari gani? Kwa nini maswahaba wengine hawakuulizwa umempa mahari gani? Kwa sababu Mtume alitaka kujua sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichokitoa Abdurrahman bin Auf, kwa sababu Abdurrahman bin Auf wakati huo ilikuwa ni multi billionaire. Aliwahi kwenda kufanya biashara akapakia ngamia 600. Haijatokea katika wafanyabiashara kupakia ngamia 600. Waambiwa worth yake, mali yake yakadiriwa kwa bilioni 37 dola, bilioni 37 dola. Sasa mtu mwenye bilioni 37 bilion dola, dolari bilioni 37, kwanza akatoa mahari wezani wa tumba ya tende. Mtume swalla sallam alifurahi sana, akamwambia barakallahu lak wa baraka alaika, au kwa riwaya nyingine barakallahu lakuma wa alaikuma. Furaha ilomfurahisha Mtume swalla sallam kujua ametoa mahari madogo sana. Huyo ni Abdurrahman bin Auf, sahaba. Ndiye sahaba aliyeulizwa peke yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umetoa mahari kiasi gani?
Bilionia. Leo Izzuddin ataka kufanya harusi, ataka mahari ya kisawa sawa, mabinti ni hoyo hoyo. Pili, Mtume swalla sallam akamwambia au lim walau bisha, fanya lima hata kama ni mbuzi. Bilionia alikuwa atakaambiwe chinja ngaa ngamia 30 100. Abdurrahman bin Auf ambiwa mbuzi. We kwa nini walike watu wengi? We huna hata milioni 1 ya Tanzania, kwa nini walike wengi? Basi we angalau fanya kwa kuku tu. Jamanini, lima kufanya watu wengi si sharafu, si utukufu. Kuna mambo ni muhimu zaidi ya kufanya lima. Ile ni mjaradi tu uwaambie wendani wako na mimi nimeoa, basi. Utakuta wanaofanya harusi ya watumia, pengine kuna familia yake ni maskini, ana njaa, hawezi kumlisha. Na mara nyingi sana utakuta babate walatumia, lisha hawa familia wako, saidia matibabu, saidia masomo, saidia elimu. Lakini watu kupenda fahari, show off, kila mmoja kwambia si ni sunna. Yaani hii sunna hebu isome hii sunna. Kuna kitu kinaitwa fiqhu alhadith, yani kuna tafsiru alhadith, kuifasiri hadithi, au lim walau bisha. Hii ni tafsiri yake, lisha japokuwa ni kwa mbuzi. Hii ni yaitwa tafsiri ya hadithi. Lakini kuna fiqhu alhadith, ina maelezo gani hii hadithi ndani yake tuweza kupata faida na tija gani? Kwanza tuangalie aloambiwa ni nani, tuangalie mustawa wake ijtimai, society alikuwa ni mtu aina gani, financial, kipesa alikuwa ni mtu aina gani. Kwa nini aambiwe mbuzi asiambiwe ngamia, mtu tajiri namna hiyo? Kwa nini iwe ni Abdurrahmani wengine hawakuambiwa? Kwani alioa katika wakati zama za Mtume swalla sallam ni Abdurrahman peke yake? Kuna hadithi ya Jabir alomwambia Mtume swalla sallam, Mtume alimuuliza hal la tazawwajta? Ya Jabir maarufu sana, Mtume swalla sallam alimuuliza hal la tazawwajta, je, umeoa? Jabir akasema naam. Mtume swalla sallam akamwambia msichana au mke mkuu? Akasema msichana, mke mkuu. Mbona Mtume swalla sallam alimwambia, alimpa maelezo tu, kwa nini usiwe msichana? Akaeleza faida ya kuwa msichana, lakini hakumwambia je, umelisha lima? Huyu Jabir, Mtume hakumuuliza sallallahu alaihi wa sallam, je, umelisha lima? Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie fiqhul hadith. Watu wamekuwa wanachukua hadithi kwa hawa zao, watu wanachukua hadithi kwa matamanio yao, kutaka kujifurahisha, fulani amefanya na mimi nitaka nimfanyie, mimi mwanangu ni huyu huyu, mtoto wangu sina mwingine, kwani watoto wengine walifanyiwa, mimi kwa nini nisifanye? Fanya mwana kufanya mwana kufanya mwana kufanya mara mia, lakini usisingizie hadithi wala usisingizie kwamba wafanya wataka kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wallahi la yumin, hana imani. Akaulizwa mani ya Rasulullah, akasema man bata shab'ana wajaruhu ila darihi ila jambihi ja'i, yoyote atakayekuwa amelala ameshiba na jirani yake ana njaa. Wewe wafanya harusi, una majirani wangapi hawana chakula? Una majirani wangapi hawana uweza? Mtume asema wallahi la yumin, hana imani. Sasa wewe wataka imani, wataka sunna. Kuwa na imani mwanzo, usitafute sunna. Kwanza kuwa na imani, kisha ndo tafuta sunna. Wewe imani huna, watafuta sunna. Sunna hiyo ifanye kwa nini na wewe huna imani? Itatakabaliwa vipi na wewe huna imani? Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tufahamu fiqhul hadith.
Hadithi inazungumzia nini? Hadithi ina undani gani? Hadithi ina umuhimu gani? Kwa hiyo kusafiri na kitu ulichokiazima yaruhusiwa ikiwa safari ni fupi. Ikiwa safari ni ndefu, wataka kwenda Lamu, unabangiliza watu meziazima, mwambie mimi nenda nazo Lamu. Kadhalika wadia, mtu amekupa amana, ni kitu niekee, ni amana, siku kuazima, nimekwambia nishikie hizi pesa, hufai kusafiri nazo mpaka umuelezee. Tuingie kuelezea kusafiri kwenyewe ina hukumu gani? Je, hii safari yatafautiana? Ziko safari za lazima, ziko safari za haramu. Asema ahkamu safar, yani safari ta'tarihi khamsatu ahkami, safari ina hukumu tano. Safari, kuna safari ni lazima usafiri, kama safari ya kwenda kuipomosha faradhi ya hija. Huwezi kuhiji bila kusafiri, na wewe una uwezo wa kuhiji, ni lazima usafiri. Tutakwambia kama kuhiji kwako ni lazima na huwezi kuhiji bila ya kusafiri, kwa hiyo kwako kusafiri ni lazima. Kadhalika huwezi kupata elimu hapo uliopo mpaka usafiri. Huna elimu, huijui dini yako, vipi utaijua dini? Ni lazima nisafiri nikasome. Kusafiri kwako ni lazima, kwa sababu kuna kaida yasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo kwamba huwezi kulikamilisha faradhi ila lipatikane jambo fulani. Kutafuta elimu ni faradhi, na siwezi kuitafuta elimu hapa nilipo mpaka nsafiri. Kwako kusafiri ni faradhi. Kusafiri kuna sunna, kama kwenda kuunga kizazi, kwenda kuwatembelea familia, kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini masikitiko, kuna watu wenda mpaka Madina wakakwambia sisi tumekwenda kukusudia msikiti. Miskini, asikitisha wallahi. Ya akhi, msikiti sio utakao kukushufaia. Msikiti hautokufaa kesho kiyama, hutokupata na msikiti utakaye kumpata ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na cha ajabu, saa ingine watu huenda pale Madina wakaenda na baadhi ya mutawafina wakamwambia, bwana, sisi tuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna dua tutaka twende tukaombe. Wakamwambia hamfai kwenda kuomba kwa Mtume, nendeni kwa Mungu moja kwa moja. Utaendaje kuomba kwa Mtume na Mungu uko? Wewe taka haja zako kwa Mungu, tusiwataka kutatuliwa matatizo moja kwa moja. Mwambie hadithi ya shafaatul udhma ni hadithi sahihi. Siku ya Kiyama watu watakuja kwa Nabii Allahi Adam, watu watakuja kwa Nabii Allahi Nuh, watu watakuja kwa Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa, kila mmoja nafsi nafsi, waje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume asiwaambie nendeni kwa Mungu, Mungu huko haina haja kuja kwa Muhammad? Mtume aseme ana laha, ana laha, ana laha. Yeye ndo Mtume atuambia ikiwa siku hiyo ni yake yeye, hahi ya leo hiyo hakuna matatizo yoyote. Ikiwa matatizo makubwa ya mitume wenyewe imewachanganya, leo hakuna alochanganyika, kila mmoja kwa raha zake. Ikiwa siku ambao kwamba watu wote wamechanganyika, watamwendea Mtume. Kwa hiyo muendee kabla hujachanganyika, kwa sababu huna budi baadaye utamwendea yeye. Huna budi ndugu yangu, huna budi. Usipomwendea leo hutomwendea tena kesho. Usipomkubali leo kuna na kesho atakwambia ulikuwa hunikubali duniani. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naye Mwenyezi Mungu ni yule aliotuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum, lao wao watazidhulumu nafsi zao, jauka, wakaja kwako wewe, wakakujia wewe, Na hii jamanini, tuitukue. Yoyote endao Maka na Madina, endao Madina ajue kazi ya kubwa ya kwenda Madina ni hini, fastaghfirullaha. Wakaja kwako, lengo ni sasa je, istighfari tuna haja kwenda kwa Mtume? Mwenyezi Mungu anena walau annahum astaghfirullaha bas. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu tuambia walau annahum idhalamu anfusahum istaghfirullah? Mwenyezi Mungu angeweza akasema walau annahum, lao wao, idhalamu anfusahum, walipozidhulumu nafsi zao, istaghfirullah, waliomba Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasul, na mtume naye akawaombea tu. Mtume akasema ya Rabbi, kila alodhulumu akaomba msamaha nawe muombee. Lakini asema walau annahum idhalamu anfusahum, walipodhulumu nafsi zao wakaona hawafai kuleta istighfari hapo walipodhulumu, ajauka, wakaja mpaka kwako. Walipokuja kwako ndo waka astaghfirullah. Isitoshe bado hamjatakabaliwa, hata kama mmemtaka mstighfari Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul. Kwa hiyo tahadhari, wende Madina uombe Mungu mwenye, ya Rabbi, naomba unisamehe, na usiombe mtume akuombe msamaha. Na wewe elewa, usije tu ukaja ukajiandikia kwenye mitandao wewe wafundisha watu kuomba maiti. Sijakwambia muombe maiti, muombe akuombee msamaha. Sijakwambia mwambie mtume akusamehe, mwambie mtume akuombee msamaha kwa Mola wako. Wallahi ndugu yangu, usipotaka kuombewa msamaha na mtume hapa duniani, hakuombee msamaha kesho akhera. Tukua yakini, usipotaka kuombewa msamaha hapa duniani na mtume, hatokuombea kesho. Na Mungu alitueleza wazi kwamba fastaghfirullaha, wakataka wao msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliwatakabalia la wastaghfara lahumur rasul. Hapo mtume akiwaombea la wajadullaha, moja kwa moja watawapata. Tawaban ni mwingi, tawaban rahima. Tena Mwenyezi Mungu hataka kusema ghafaran, tawaban, zaidi ya ghafar, zaidi ya msamaha wa maghfira. Yani atasamehewa kila kitu, lakini atakapokufanya nini? Kuomba yeye msamaha? La, yeye aombe msamaha, kisha wastaghfara lahum rasul, na mtume. Sasa mtume atakuombeaje msamaha ikijua hujamwambia wewe mtume niombee msamaha? Hebu niambia mimi, niambia na mimi, vipi mtume atakuombea msamaha ikiwa hukumwambia ya Rasulullah istaghfir lana dhunubana? Ikiwa watoto wa Nabii Allah Yusuf, watoto wa Nabii Allah Yaqub walimwambia baba yao ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Mungu atuelezea katika Qur'ani tuelewe. Utaifasiri vipi hini? Leo mtu akimwambia Sheikh istaghfir lana, he, kwani usistake mwenyewe msamaha? Haya abana astaghfir lana dhunubana. Lakini hawa ni mitume. Hatukuambiwa sio kwa mtume hafai kukuombea msamaha. Kwa hiyo mwambie ukenda Madina, mwambie ya Rasulullah, mwanzo wewe taka msamaha, kisha mwambie ya Rasulullah istaghfir lana dhunubana. Hii ndio kazi ya Madina itakiwao. Kazi ya Madina sikukaa msikitini tu, ni kutaka msamaha. Ikiwa wajiona na madhambi, ukiwa wajiona wataka kusamehewa, lakini ukiwa wewe humuoni Mtume swalla sallam ni kitu chochote wewe, patiliza. Hakuna mahala pazuri pakutakiwa msamaha kama kwenda kutaka msamaha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukamwambia yeye akutakie msamaha. Kuna safari ni ya halali, si lazima. Kasafari litijara, kusafiri kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, lakini kwa njia ya halali. Sio safiri kwenda kufanya biashara, wewe wasafiri mwanamke peke yako, huna maharimu, Tena wasafiri mutabarija, umejiachia, ndiyo na utafuta halali. Jamanini, halali hutafuta kwa njia ya halali. Halali, Sayyidatuna Aisha asema alharamu la yuharimu alhalala, haramu haiharamishi halali, walhalalu la yutlabu bilharami, halali haitakiwi kwa haramu. Nenda jistiri, usiende umejitia mahina, wenda kujiuza, wenda kuuza biashara, wewe enda kununua, enda kununuliwa. Tashangaa baadhi ya akhawati zetu wakaenda safari na majihina na majipiko na majipaka na majishedo na majihighlighter. Yahi wewe ati pia pengine aje atakutangaza bidhaa yake mzima plus lipstick mzima wanda mzima hina. Wewe wauza bidhaa, wajiuza wewe? Hebu kuwa na haya. Wewe mwanamke unao advertise bidhaa zako, isiwe bidhaa zina kima kushinda wewe mwenyewe. Mwanamke yoyote atakayekuwa yuwatangaza bidhaa na yeye hakujistiri kisharia, wallahi bidhaa ina thamani kushinda yeye. Wallahi bidhaa ina thamani kushinda yeye, hajitambui tu. Jiheshimu. Kwani lazima wewe wataka bidhaa yako ionekane? Si lazima yani ujioneshe pambo lako. Ni hina, kuna midoli siku hizi, ni lipstick, kuna midoli siku hizi. Onesha hii lipstick ukitia kwenye mdoli, ona hivi tunavyokaa ndivyo itakavyokaa kwenye mdomo wako. Ni wanja, kuna midoli siku hizi, kinaoneshe mato namna hii. Ya akhi, ule wanda umekuwa na thamani kushinda wewe mwenyewe, ule wanda umekuwa na heshima kushinda wewe mwenyewe. Kwa hiyo yafaa kusafiri kwa ajili ya kufanya biashara, lakini iwe kwa njia ya halali, ni kwa njia mzuri. Kuna safari ni makruh, safari si haramu, lakini haipendezi. Wewe kazi yako ni kusafiri kwenda kuuza sanda. Mwenye sanda amekuya, ya akhi, muuza sanda hapendezi. Au kusafiri lillahwi, mwenda kuteza mipira, mwenda games, na games yenyewe zaruhusiwa, si games mixi wake kwa waume. Au kusafiri kwa jambo ambalo kwamba si haramu, lakini si lazima wala si sunna. Na kuna safari ni haramu, kama kusafiri mke bila idhini ya mumewe. Safari yoyote, mke akisafiri safari yoyote bila idhini ya mumewe, hata kama kwenda hija, hata kama kwenda kumwangalia babake, hata kama kwenda kumwangalia mamake, hata kama kwenda na mtoto wake. Si hivi vitu vinne ndio muhimu: hija, kuangalia watoto wake mwenyewe, kuangalia wazazi wake mwenyewe. Hivi vitatu ndio vitu very important katika maisha yako wewe mwanamke. Bila ya idhini ya mumeo usisafiri, ni haramu. Nasikiliza, naam, kiubinadamu utasema basi ustadhi umezidi, na niwe nimezidi, lakini sitaki kukuhalalishia kitu ambacho kwamba Mungu amekuharamishia, si mimi nilokukataza. Sikiliza makini. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna saria. Saria ni Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatuma watu kwenda kwa shughuli maalumu, mahala maalumu, wakafanya shughuli maalumu. Kuna bwana alikuwa ameenda, amemwambia mkewe, si radhi ukitoka, usitoke kwa jambo lolote, mimi siko radhi ukitoka. Ingawa yatakiwa mume mwambie si radhi ukitoka kwa jambo ambalo kwamba si dharura. Manake siku zote mimi hukariri ibara hizi, kuna dharura na haja. Dharura ni jambo ambalo kwamba lao usipotoka waweza kupatikana na midhara we mwenyewe, ima kiafia au kimwili au kiroho. Haja ni jambo la kawaida tu. Kuna haja kwenda kumwangalia, kumtembelea jirani, kuna haja kwenda kumtia furaha familia yako, kuna haja kwenda kumtia jito mgonjwa, Kumtazii. Hizi zote ni haja, si dharura. Kuzika si dharura kwenda kuzika. Kama hatozikwa bila ya wewe, wewe ndo mzikaji, hapo nenda. Kama hakuna mwenye kumtibu ila ni wewe, hapo nenda. Lakini madaktari wako, wewe kwenda ni kama hakuna wa kumwangalia, lazima hospitali aweko mtu wa kuketi na mgonjwa, na hakuna kabisa ila wewe, ni dharura. Sasa huyu bwana akamwambia mkewe wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ruhusa kutoka bila idhini yangu. Mume akasafiri. Mke akaletewa habari babake taabani. Ndugu yake akaja, bwana, babako hali taabani, twende kumwangalia. Akamwambia la, mume wangu amenikataza. Huyu ndugu akamwambia hata mimi nikazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia la, muate akae nyumbani. Na hii ni si story, ni hadithi sahihi. Ndugu akarudi nyumbani kule, baba akafariki. Akamwambia, akarudi tena kwa ndugu yake wa kike, akamwambia baba ameshafariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twende ukamwajihi. Akamwambia siwezi kutoka, mume wangu amenikataza. Angalia mke anavyothamini instruction na information na rules za mume. Najua hapa kuna wanawake watakuwa wakiniambia, hapo ustadhi, mimi talaka nije niidirike. Hutodirika talaka, utadirika lana. Unajua talaka kitu rahisi. Si kila alowatwa ana laana, si kila alowatwa ana aibu. Kuwatwa si aibu, kuwatwa si laana, kuwatwa si dhambi. Lakini kumkosea Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mume wako ndio aibu, ndio laana, ndio dhambi. Yule akaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, babangu amefariki na ukhti yangu nimemuita aje muajihi, lakini ameniambia yeye mume wake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo akamwambia, la ahillu aqdan, sifungui fungo alolifunga mume. Yani Mtume ameshindwa sallallahu alaihi wasallam kufungua fundo alilofungwa na mume. Lakini leo kuna mamama mafidhuli, poleni kutumia lugha hii, atamwambia toka, ho mumeo akija nitapambana naye mimi, wewe nenda usimsikilize, hoyo hana akili. Atakukatazaje? Babako mgonjwa, babako taabani, mwanao mgonjwa, mwanao taabani, wewe nenda usimsikilize kabisa. Ni makosa wewe mama ukisema maneno hayo. Na wewe mke hufai kumsikiliza mama kama hoyo. Huyo mama kuharibia dini yako, huyo mama kukosesha radhi za mume wako. Hakuna mtu aweza kutukua nafasi ya mume, kuwa replace ya mume, ikiwa mume hakukwambia ukitaka kwenda mahala mwambie mamangu. Mama hawezi kuiblock laana na hasira za mume akikwambia ukitoka upate laana, ukitoka utapata laana. Hata mama akasema nenda, hakuna lolote, urongo. Baba akazikwa, maswahaba wakarudi kutoka walipotumwa na Mtume swalla sallam. Mume akapata habari, akasikitika sana, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlalamikia, ya Rasulullah, si ungemruhusu? Akamwambia la, mimi siwezi, lakini mpe habari mke wako kwamba Mwenyezi Mungu amemtia peponi babake kwa ajili ya toa yake kukutii wewe mume wake. Kwa sababu amekutii wewe, Mungu hakumuhesabu ule babake, amemtia peponi moja kwa moja. Na lao angekosa, asema potelea mbali, pengine we mama umwambia mimi nikiwa mgonjwa ndoo, hata mume wako akikukataza wewe ndoo, utakapokufa utayua yale makatazo alikoko, ile amri ulioingilia hapo kaburini, sasa ndipo utakaoona ubaya wake. Kwa hiyo ni haramu mwanamke aliyokuwa ndani ya ndoa, hata kama wana ugomvi, kusafiri hata kwa umra bila ya ruhusa mumewe. Akisafiri hafai kukusuru, hafai kujumuisha, hafai kula kwa ajili ya safari, na guu mwanda guu pili dhambi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.